Ni mwenyekiti wa wenyeviti manispaa ya Sumbawanga mjini. Mimi ninawasilisha kero hii kwa niaba ya wenyeviti manispaa hii. Chagua uongozi wa wenyeviti ambapo nilichaguliwa mimi pamoja na wenzangu watano. Tumefanya jitihada za kumwona mkurugenzi kwamba tunaomba kunapotokea maelekezo yoyote ya serikali, sisi kama viongozi wa wenyeviti walau tushirikishwe ili tufikishe taarifa sahihi kwa wenyeviti. Tunapoamriwa kwamba tunataka utekelezaji, tuwe tunajua kwamba ni kikao kipi kilikaa na kikaazimia haya ambayo yanatakiwa yatekelezwe. Lakini sisi wenyeviti tumekuwa kuburuzwa. Hata zoezi hili la sensa, wenyeviti hakuna kikao hata kimoja tulichowahi kushirikishwa. Mpaka juzi tumeamua kwenda mimi na viongozi wenzangu kwa mkuu wa wilaya kwenda kulia juu ya hili kwamba sasa jamani, sisi viongozi wenzenu ambao mnategemea kazi zenu kuzifanya kuzifanikisha kupitia sisi, maana kiongozi yeyote yupo pale kwa ajili ya kuongoza wananchi, na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huwezi kumfikia mwananchi bila kupitia mwenyekiti. Lakini mwenyekiti huyu ametengwa. Sisi tulishaamua kujitolea, hatuna malipo hata mia, lakini madiwani, watendaji wanaposho. Sasa hata vitu hivi vya kutuamrisha, kwa tumekuwa kuamrishwa, haya nendeni wenye viti mkahesabu sensa, hatujashirikishwa kikao chochote.
Nikiongea bila mzaa, nimesikitishwa na jambo moja, kuona wenye viti wanaongoza kwa kutoa malalamiko na uongozi mpo. Mheshimiwa DC, fanya haraka sana, ita wenye viti hawa waje kukupa madukuduku yao kule ndani. Sisi tunawategemea hao wenye viti. Madiwani mnawategemea wenye viti hao, ndio wanaowasaidia kuwatafutia wapiga kura na kuwaonyesha kupiga kampeni nyumba kwa nyumba. Tunafanya kampeni mbalimbali za kitaifa, hawa ndio tunawategemea tuhakikishe kwamba wametusaidia kuhakikisha nyumba zote zimehesabiwa. Anwani za makazi tunategemea wenye viti watuonyeshe wapi tunapita, kibao kinawekwa wapi, wananchi wao wako wapi. Wananchi ambao wanagoma wataki kushiriki, wenye viti ndio wenye kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wao wanaelimishwa, wanaelewa. Mimi nadhani kila kampeni inayokuja, kila taarifa ya mkoa, ya kimkoa ama ya kitaifa, wenye viti wapewe kipaumbele cha kuelimishwa waweze kuelewa ambacho wanakwenda kuwapelekea wananchi wao. Msiwafanyie hivyo wenzenu bwana, mnafanya nakuwa kama mbumbumbu.